Unataka kunijua mimi ni nani?
Sina haja kukujua wewe ni nani.
Hizi.
Salama. Maendeleo yako vipi?
Namshukuru Mungu sijambo.
Unaendelea vizuri? Ya, dada, habari yako ya kuumwa, taarifa yako nilikuwa nayo na nilipata. Ila sasa kutokana na majukumu ya pale nyumbani yaliyonikabili nikashindwa kuja kukuona. Na hata hivyo nilipanga siku ya kesho nije nyumbani nikuone. Ila tu Mungu bahati nimeonana na wewe hapa. Unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mzima na nimekuona, ila naomba tu unisamee kwa yote kwa sababu wewe binadamu.
Kiukweli jana nilizidiwa sana, ila haina budi. Namshukuru tu Mungu, naendelea vizuri saizi.
Na kama uko salama dadangu, nashukuru. Ila tutajaribu kuangalia tatizo nini, kwa sababu mtu hawezi kuwa tu ghafla umezidiwa afu unasema unaniambia tu, kwa sababu tukutana njiani, najua kesho nitakuja nyumbani tutaongea zaidi.
Sawa kaka, tutazungumza vizuri tukipata muda, ila nilikuwa naomba tu niende nikapumzike.
Haina shida dadangu, ila nachoomba tu uwe mwangalifu. Sawa. Jioni njema.
Basi sawa, utamsalimia wifi.
Mjomba,
Abe mjomba.
mimi huwa sipendi dharau.
Ndio.
Kwenye hichi kijiji kuna watu wanadharau sana, ila mimi sipendi dharau. Leo kuna mdoli wako nimekuletea uchezee.
Mdoli wangu.
Ndio. Sasa nenda nikukute nyumbani,
Sawa mjomba.
nitakuletea huko huko mdoli wako. Nenda.
Ndio hivyo mzee wangu, kama nilivyokuelekeza, mke wangu mpaka leo na siku ya tatu. Na sijui kama kimemkuta kitu gani na kama yuko wapi, kwa sababu yule ni mtoto wa watu, ni binadamu, na huku ni mgeni yupo kwangu mzee wangu. Sasa sijui hata nianzie wapi, ila mimi uwepo wangu kwangu, yani kuja kwako wewe hapa, naomba tu unisaidie, nahitaji msaada wako.
Kijana, kwa kweli hata mimi inaniuma. Kila nikifanya mipango yangu kuangalia, kwa kweli sijamuona. Ila kijana wangu, naomba uvute subira. Najua haina muda mwingi tutafanikisha kumuona mke wako. Mimi mwenyewe kichwa kinaniuma kwa kupitia yule binti. Mtoto watu mkarimu, akipita hapa, babu habari, shikamo babu, mambo mengi ananitania babu yake kwa haraka haraka tu hivi, sijaelewa kabisa. Hata mimi mwenyewe inaniuma.
Mzee wangu, nimekuja kwako ili unisaidie kujua kama mke wangu yuko wapi, na uwepo wako kama chifu wa kijiji hiki ndio umenifanya mpaka mimi niwe karibu yako.
Sababu wewe ndo chifu wetu hapa. Unajua mila na desturi zote. Mimi nachoomba mzee wangu nisaidie. Mzee, mimi naenda. Ila sitochoka kuja.
Kuwa na amani. Ili jambo limeisha. Kuwa na amani kijana wangu.
Haina shida mzee wangu.
Kuwa na amani.
Haina shida.
Nashukuru.
Mwana mjomba, kama nilivyokuambia, mpaka leo hii kuna siku ya tatu sasa.
Uliniambia
Naam.
tangu apotee mpaka leo kuna siku 3. Sawa, nimekuelewa, ila mmefanya kazi bila mafanikio. Naomba ukamlete huyo kijana aliyopotelewa na mke wake
Sawa.
ili niongee naye, naweza nikamsaidia.
Sawa.
Haya, fanya hivyo. Kijana.
Naam mzee wangu.
Wewe ndio uliopotelewa na mke?
Ndio mzee wangu.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Mke wako ana michezo ya ajabu sana. Kaa chini, chunguza, utagundua.
Michezo ya ajabu?
Ishia hapo hapo. Fikiria nilichokwambia mara mbili mbili. Sasa nenda nyumbani, utamkuta mke wako. Nenda utamkuta mke wako.
Sawa mzee wangu, lakini sijakuelewa.
Nimekwambia nenda nyumbani, utamkuta mke wako. Ima.
Oh.
Nendeni.
Sawa mzee. Mimi naenda.
Ina maana siku zote ulikuwa ndani?
Ndiyo, nilikuwa ndani.
Ina maana anatumia uchawi gani?
Kuna siku nilikuwa naenda kwenye mizimu. Nikiwa kwenye usafiri wangu nikamwona yule babu. Ikanibidi nishuke kumpa onyo. Lakini alichonifanyia mpaka sitamani tena uchawi wenyewe.
Ila mimi bobo kama bobo sijawahi kushindwa kitu. Ila ngoja tuangalie. Kumbe anatumia mdoli. Ila uchawi wake una nguvu sana na mkubwa sana. Tukileta masiala tunaazilika. Hapa njia moja tu. Tuibe mdoli wake.
Tunaupataje huu mdoli mkuu? Na ikiwa nyumbani kwake kuna ulinzi mkali, tunaupata vipi huu mdoli?
Mimi kama chief nitajua mimi jinsi ya kufanya kupata huu mdoli.
Sawa mkuu, mimi nakuachia wewe. Acha niwahi nyumbani.
Mzee Bobo, mimi najua hakuna chochote ulichokifuata hapa zaidi ya mdoli. Njoo uchukue. Ingia ndani ukachukue mdoli. Njoo uchukue mdoli.